Nam mwanazulia jekundu au red carpet, natumaini uko salama kabisa na kukaribisha tena tuungane wiki hii kwa stori moto moto kuhusiana na mengi, ikiwa ni pamoja na mwanamuziki wa Kenya aliyehamisha shughuli zake kule Dubai na mengineyo mengi kutoka kote ulimwenguni. Karibu tufuatane pamoja, lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii. Salamu za rambirambi zimemiminika nchini Rwanda kutokana na kifo cha mwanamuziki Yvan Buravan aliyeaga dunia nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Wafanyakazi wake walitangaza mapema Jumatano kwamba mwimbaji huyo alifariki dunia kutokana na saratani ya kongosho. Buravan ambaye jina lake halisi ni Yvan Burabyo alihamishiwa India Agosti 4 kwa msaada wa serikali ya Rwanda kwa uangalizi wa juu baada ya wiki kadhaa za kuugua, huku kukiwa na uvumi kuhusu afya yake. Kifo chake kimeiacha tasnia ya muziki ikiwa imefadhaika sana, huku wasanii wenzake wakituma rambirambi zao. Buravan alianza kazi ya muziki mwaka 2009 kwa kutumia jina la kisanii Yvan Buravan, lakini haikuwa hadi 2015 ambapo aliibuka kama mwimbaji na mtunzi wa R&B na Afrobeat ambaye alitoa nyimbo kama vile Urwo Ngukunda akimshirikisha Uncle Austin, Malaika, Ngoma Tu na nyingine nyingi. Rapa ASAP Rocky siku ya Jumatano amekaa na hatia kwa shtaka la shambulio la jinai na kutumia silaha kutokana na makabiliano ya mwaka 2021 huko Hollywood. Anashtakiwa kwa kutoa bunduki na kufyatua risasi mara mbili kuelekea kwa rafiki yake wa zamani wakati wa mabishano huko Hollywood Novemba 2021. Alikanusha mashtaka kwa makosa mawili ya shambulio la bunduki na ameamriwa kurejea mahakamani Novemba 2. Mahakama ya juu ya Los Angeles Victoria B. Wilson iliamuru rapa huyo ambaye jina lake halisi ni Rakim Athelaston Mayers kukaa mbali na rafiki yake huyo wa zamani. Myers na watu wengine wawili walikimbia baada ya kufyatua risasi, polisi walisema. Alikamatwa mara ya kwanza katika kisa hicho kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Los Angeles Aprili 20 na aliachiliwa kwa dhamana siku hiyo hiyo. Akiwa mwanachama wa kikundi cha muziki cha hip hop cha Harlem ASAP Mob, ASAP Rocky alijitangaza kwa mara ya kwanza katika muziki na wimbo Peso mwaka 2011. Albamu yake ya kwanza ya 2013 Long Live ASAP ilitamba kwenye nambari 1 katika chati za Billboard 200. Vilevile ya mwaka 2015 At Long Last ASAP ameteuliwa kwa tuzo mbili za Grammy. Na Apple TV ilizindua trailer ya siku ya Jumanne kwa ajili ya filamu mpya kuhusu mtengenezaji wa filamu Sidney Poitier. Dokumentari hiyo inayoitwa Sidney ilitayarishwa na Oprah Winfrey na inaangazia mahojiano na Denzel Washington, Halle Berry, Robert Redford, Lenny Kravitz, Barbra Streisand na Spike Lee miongoni mwa wengine wengi. Poitier alikuwa mwigizaji wa kwanza mwa Africa kushinda tuzo ya Academy ya mwigizaji bora mwaka 1963 kwa filamu Lilies of the Field. Mbali na uigizaji, pia aliongoza filamu na alikuwa mwanaharakati wakati wa vuguvugu la haki za kiraia. Poitier alifariki dunia mapema mwaka huu mwezi Januari nyumbani kwake huko Beverly Hills na alikuwa na umri wa miaka 94. Sydney itaonyeshwa kwa mara ya kwanza katika kumbi maalum na kwenye Apple TV Septemba 23. Akiwa na nembo yake ya mtindo wa maisha yenye mafanikio ya Goop, Gwyneth Paltrow anajua jambo moja au mawili kuhusu mjasiriamali. Atatumia ujuzi wake wa kibiashara atakapokuwa mgeni katika msimu ujao wa 14 wa show ya Shark Tank. Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka ABC inasema Paltrow pamoja na Tony Wu, mwanzilishi mwenza wa DoorDash, watajiunga na mashak wa kawaida Mark Cuban, Barbara Corcoran, Lori Greiner, Robert Herjavec, Daymond John na Kevin O'Leary katika vipindi mbalimbali. Paltrow alianzisha Goop mwaka 2008 na kuwa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo mwaka 2016. Kampuni imepanuka kutoka jarida la kawaida hadi kwa onyesho lake kwenye Netflix, maduka rejareja, majarida, podcast na bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na za utunzaji wa ngozi na nyinginezo.
Watu mashuhuri wengine wenye nia ya kibiashara ambao wameketi pamoja na washiriki wengine kwenye Shark Tank ni pamoja na Ashton Kutcher, A-Rod na Bethenny Frankel. Shark Tank tarejea kwenye televisheni ya ABC na Hulu siku ya Ijumaa Septemba 23 na kipindi cha moja kwa moja. Tuelekee katika habari za muziki, ambapo huko nchini Kenya mwimbaji Habida Moloney ni mkongwe wa showbiz akiwa na zaidi ya miaka 20 katika biashara hiyo. Kwa kiasi fulani ni kama mtu anayehamahama, lakini katika muziki. Msanii huyu alihamia Dubai hivi karibuni akitafuta fursa mpya na kufanyia kazi muziki mpya. Pata vitu.
Hii ilikuwa show ya kwanza ya Biba Dubai baada ya kuhamia hivi karibuni kutoka Uingereza. Akiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika tasnia ya muziki, mwanamuziki huyu mzaliwa wa Kenya bado yuko kwenye chati akishare kipaji chake na ulimwengu.
When this came,
Wakati fursa hii ilipokuja nilipokea kwa mikono miwili.
I said yes. You also have to say yes to the opportunity.
Hii ni njia yangu.
So for this, this is up my alley, basically.
Ninajitahidi na hii ni brand yangu.
And I'm trying, and I know this is my brand.
Nina nyimbo za kutumbuiza hapa zenye maana.
I have songs to perform here that make sense.
Kwa hivyo hii ndio njia ninayopitia.
So this is the path I'm on. So it's almost like this is just meeting me.
Mtumbuizaji huyo mwenye vipaji vingi ameishi nchini Kenya, Uingereza, Marekani, Oman na sasa UAE. Hali hii ya kuwa mama anasema ina mazuri na mabaya yake.
Because I get bored easily. So the moving is quite exciting for me. But
Mimi huwa bored kirahisi, kwa hivyo kuhamahama kwangu kunanifurahisha sana. Lakini kikazi inasumbua sana, maana unajenga halafu inabidi uende kujenga tena sehemu nyingine halafu uondoke.
because go and build again, then you have to leave. But now I can say South Africans know me.
Lakini sasa naweza kusema watu wa Africa Kusini wananifahamu.
I can say Tanzanians know me. I can say Dubai people are going to know me.
Naweza kusema Watanzania wananifahamu.
I can say the UK people know me.
Naweza kusema watu wa Dubai watanijua.
So it's like I'm planting seeds not long enough.
Naweza kusema watu wa UK watanifahamu. Kwa hivyo ni kama ninapanda mbegu, nasubiri Nigeria, nikienda Nigeria sidhani kama nitaondoka.
Furthest I got, alive, you know? I'm waiting for Nigeria. If I go to Nigeria, I'll never leave, I think.
Akiwa na umri wa miaka 16 alihamia Uingereza ambako safari yake ya muziki ilianza, kisha akaelekea Marekani ambako alipata shahada ya sanaa ya maonyesho. Safari ya bila kupangwa aliyoifanya kuelekea Kenya ilimletea umaarufu katika wimbo wake wa Sunshine ambao pia ulishinda tuzo ya MTV Mama.
So I'm literally at a gas station with an old friend of mine, and he's like, you need to meet RK. And RK was one of the biggest producers at the time in Kenya. And he drives up. What do you call that? Serendipity? What do you call that? Karma? I don't know what you call that. He drove up and it was like, RK, this is Habida. Habida, this is RK, studio tomorrow. And he was like, okay. This is what I do, I do, I do.
Miaka mingi baadaye, Habida sasa yuko Dubai kutafuta fursa mpya, kukutana na watu huku akifanyia kazi wimbo wake mpya. Pia anafanyia kazi baadhi ya filamu zikiwemo Golden Stripes, tamthilia ya Nollywood UK ya Peace Osigbe ambamo anaigiza kama mama na mvulana aliyeuawa na genge la majambazi.
I love Nigerian films. I can stay up till 6 in the morning.
Shauku ya Habiba kwa Nollywood haishangazi, kwani mama huyo wa watoto wawili pia ameolewa na raia wa Nigeria.
Na sasa twende Uganda. Baada ya kusikia kuhusu kiziwi aliyepigwa risasi na kujeruhiwa kwa sababu hakujua kuhusu amri ya kutotoka nje wakati wa janga la korona, mkalimani wa lugha ya ishara Susan Mujawa Ananda aliamua kuanzisha kituo cha televisheni cha kwenye mtandao kwa ajili ya viziwi.
Wakati Susan Mujawa Ananda aliposikia mtu kiziwi amepigwa risasi na kujeruhiwa wakati wa mzozo wa afya duniani, aliamua kuchukua hatua. Familia yake ilisema hakujua kulikuwa na amri ya kutotoka nje. Suluhisho la Ananda la kuziba pengo la habari lilikuwa kuanzisha kituo cha televisheni cha mtandaoni kwa ajili ya viziwi.
Security guys called upon him
Walinzi walimwita aeleze ni kwa nini alikuwa akienda nje ya saa za kutoka nje, na kwa bahati mbaya, kwa sababu hakusikia, aliendelea kutembea.
Mwishoni mwa mwaka jana, Ananda ambaye ni mkalimani wa lugha ya ishara aliungana na rafiki yake Simon Eruko ambaye ni kiziwi.
Baada ya kupata ruzuku, walianzisha Signs TV. Katika matangazo ya kawaida, habari husomwa na watangazaji wawili viziwi na wakati huo huo kusainiwa na mkalimani ambaye anatafsiri pole pole kuendana na kasi ya wasomaji. TV pia huandika nukuu. Eroko alisema mustakabali wa mawasiliano lazima ujumuishe wote.
Hii ina maana kwamba tunapaswa kuhakikisha kuwa kila mtu katika jamii anapaswa kuelewa ujumbe unaowasilishwa, na tunaamini kwamba ikiwa habari itajumuisha kila mtu, hasa sisi kama viziwi, tunaweza kufaidika nayo.
Signs TV iliangaza matangazo yake ya kwanza mwezi Aprili na imeajiri wafanyakazi wanane ikiwa ni pamoja na viziwi wanne. Kwa sasa hutoa duru moja tu ya habari za kila wiki siku ya Jumamosi kwa sababu ya changamoto za kifedha, wafanyikazi na kiufundi. Kufikia sasa watazamaji 800 wametazama taarifa kutoka televisheni hiyo na idadi inaongezeka. Ananda anasema Signs TV ina matumaini ya kupanuka ikiwa ni pamoja na kutoa vipindi vya michezo na mijadala.
Sasa kwa habari za sanaa, msanii wa Nigeria Isaac Ekele ni sehemu maonyesho ya picha katika jimbo la Colorado nchini Marekani. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Isaac Ekele anajivunia ubunifu wake kwa kutumia penseli za mkaa, penseli za grafiti na brashi laini za kuchanganya. Anatengeneza picha zake kwa rangi ya kawaida hadi inayokoza.
When I'm done having a perfect shade of the picture,
Ninapomaliza kuchora picha kamili, basi ninaanza kuongeza vitu vingine kama vile nywele na macho, ili mtu anapoiona atafikiri ni picha na sio ya kuchora. Hilo ndilo ninalotaka kulifikia.
what I want to achieve.
Kazi ya Ekele ni sehemu ya taswira ya onyesho la utamaduni katika jiji la Denver, Marekani, linalojumuisha mitindo na densi.
Maybe a single portrait.
Labda picha moja ya mtu mmoja ingekuwa rahisi sana, lakini jinsi anavyoifanya ni kwa ufundi wa hali ya juu sana.
Akiwa nyumbani kwake katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, Ekele anaugawa muda wake kati ya miradi binafsi na picha zilizoagizwa kuhusu kazi yake kwenye maonyesho nchini Marekani.
The prayers my mom gives me and all that I encourage
Sala ambazo mama yangu ananipa na kunitia moyo kwake tangu nilipompoteza baba yangu na matakwa yake ya dhati kwangu mimi kuwa na mafanikio mazuri katika siku zijazo.
through her prayers and support, her
Kupitia sala zake na uungaji mkono wake nimeweza kufanikisha hili.
develop this determination,
Mapambano yalitokana na jinsi alivyowaona watoto sokoni.
how they were suffering, and I saw one holding
Jinsi wanavyoteseka, nikaona mmoja amemshika mwenzake akijaribu kumpa chakula. Nimepata picha hiyo tu. Nikasema nitaiga kile ninachokiona kwa sababu mara nyingi napata msukumo kutoka kwenye mazingira yangu.
Breaking Loose inawahusu kuwawezesha wanawake.
The rope is already loosening up. It has to tell about the
Kamba tayari inalegea. Inapaswa kusema juu ya usawa wa kijinsia, jinsi wanawake hapo awali hawakupata fursa ya kuzungumza katika taifa lao, haswa barani Africa. Mara nyingi wanawake wananyamaza, hawataki kushiriki.
being kept quiet. They don't want them to participate.
Ekele anasema ametiwa moyo na mwitikio wa umma.
I just want my audience to try to
Nataka tu wafuasi wangu wajaribu kukubaliana na kile ninachofanya, wajaribu kufikiri jinsi ninavyofikiri. Kwa njia hiyo wataweza kuelewa aina yangu ya uchoraji, kwa sababu mara nyingi inategemea hisia.
it's mostly built out of emotion.
Huko Denver, mtunzi Shelby anasema ni mihemko na bidii ndizo zinazomweka Ekele kuwa wa kipekee.
Sometimes we got caught up with time, right? Like
Wakati mwingine tunabanwa na muda, labda inachukua muda mrefu sana kutengeneza picha hiyo, lakini heshima ninayompa Isaka ni kwamba anautumia muda huo, anaimaliza picha, anaipa umuhimu mkubwa binafsi, na jinsi anavyofanya hivyo inafanya iwe na umuhimu kwetu pia, na kwa hivyo tunahusiana nayo kwa undani sana.
very deeply.
Kazi ya Ekele inaonyeshwa katika mji mkuu wa Colorado hadi mwishoni mwa mwezi Agosti.
Naam, na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu au Red Carpet ndio tunakamilisha show yetu kwa leo. Shukrani kuungana nami kwa habari zaidi za burudani, tutaki kwenye voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati ujao, jina langu ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.